Pedro Goncalves, kocha mkuu wa Young Africans ambaye as we speak amekalia kutikavu ndani ya kikosi cha Young Africans. Ni kufuatia mfululizo wa matokeo mabaya, michezo mitatu Young Africans wakiambulia alama tatu kwa average ya alama moja kwa kila mchezo. Lusamo Hamisi Lusamo ndio jina langu, Yusuf Ramadhani Mpuma nyuma ya kamera, lakini Leopard John ndio mchambuzi kinara wa The Golden Boot na Anwaary TV. Tunaenda kuangalia ipi itakuwa hatma ya kocha kipenzi wa Leopard John Goncalves Pedro. Pira bokoboko linaanza sasa kumpalia.
Unajua sometimes unajua kwenye hawa makocha tumekuwa tunawahukumu bure. Naanza kufikiria kwamba pengine kuna falsafa tofauti endapo mwalimu atakuwa ni kocha mkuu kwa timu ya taifa fulani and then akija kwenye kilabu. Nimejaribu kupitia CV ya mwalimu Pedro Goncalves tangia alipokuwa scout kwenye kikosi cha Sporting CP ya Ureno, lakini pia alipokuwa na vijana wa kwa maana ya Petro de Luanda, bado pia nimejaribu kumwangalia akiwa na timu taifa ya Angola. Ni kama vile mwalimu experienced way alikuwa anaipata kwenye national team na kwenye kilabu ni kama vile bado ile pressure back to back mechi mfululizo zimekuwa na kitu ambacho kinamkosti kwa upande wake, kwa maana yeye alikuwa amezoea either collapse kuelekea mashindano fulani ya kitu ambacho kimekuwa kinamwathiri kisaikolojia.
Baada ya miezi mitatu minne.
Binafsi yangu, kwa mtazamo wangu, nimejaribu kuangalia hicho kitu.
Asi unamtetea?
Ah, of course nimejaribu kuangalia, ndio maana muda mwingi kwenye mikutano ya waandishi wa habari huwa anaongea kuhusiana na fatigue, muda wa kupumzika. Anasemaga kwamba masaa kabla 72 amesha play mechi nyingine, kitu ambacho kinamtoa kwenye utayari binafsi yake yeye pamoja na wachezaji wake. Lakini Waswahili pia walisema samaki mkunje angali mbichi. Mimi binafsi yangu sitaki kwanza kumhukumu kocha. Jaribu kuangalia wakati msimu unaanza Young Africans ambavyo walianza, sajili ambazo walizifanya, of course zote hazijalipa kwenye timu. Wanataka uniambie kwamba
Ah, leo tunaanza kukubaliana sasa kwamba Yanga walipoyanga kwenye usajili. Leo tunaanza kukubaliana.
Ni kitu ambacho kinaonekana. Walimuingiza nani? Mshambuliaji Ande Boba Boyeli yuko Young Africans.
Ashaondoka.
Na bwana mdogo nani Musa Barakonte ashaondoka.
Ameshaondoka.
Mohamed Doumbia AI machine ameshaondoka.
Yeye sio mdogo wako. Yeye sio mdogo wako.
Ameshaondoka.
Ashaondoka.
Of course tunakuja tumwangalia nani?
Lassine Kouma ni kama hayupo.
Lassine Kouma kama vile hayupo.
Celestine Ecua ameshaondoka.
Alikuwa akashaondoka. Bwana mdogo Chikola kwa mkopo.
Chikola aliingia dirisha lile, aliingia kipindi kile, ile ameshaondoka, hayupo tena sasa hivi.
Ameshaondoka. Of course. Kwa hiyo unaangalia timu kama hiyo ambayo walifanya maingizo mapya kwenye kikosi hajalipa. And then mwalimu Pedro hakukaa na timu kwenye pre-season, hakuwa na timu, amekuta timu tayari misingi imeshaingizwa katika hiyo timu na kocha mwingine, yeye amefanya kuendeleza. Lakini always wanasema kwamba timu kubwa huwa haikosei. Kitu ambacho kitamhukumu Pedro ndani ya Young Africans ni mechi tatu mfululizo kutopata matokeo. Nakumbuka Young Africans kwenye misimu minne nyuma ambao wametoa ubingwa, sidhani kama kuna msimu ambao tayari walienda game tatu mfululizo bila kupata ushindi. Nafikiri mwalimu Pedro ameweka hiyo historia tangia alivyokuwepo mwalimu Nasreddine Nabi akishinda ubingwa na Young Africans misimu miwili, mwalimu Miguel Angel Gamondi msimu mmoja, Miloud Hamdi msimu uliomalizika. Nafikiri mwalimu Pedro amekuwa mwalimu wa kwanza ambaye kwenye game tatu amekwenda pasipo kupata ushindi, na kwa maana sio tu kwenda kupata ushindi, timu imekuwa haina mwendelezo mzuri. By the way, yote kwa yote wanasema kwamba makocha huwaga wanaajiriwa ili bado kuja kufukuzwa. Mimi nafikiri katika Pedro kama maisha yake ndani ya Young Africans ni kama vile amebakia yanahesabika ya muda mchache ambao umebakia, kwa maana sasa hivi vikao vya ndani ya bodi ya Young Africans vinamzungumza mwenendo wa kocha. Kwa maana kwenye mbio za ubingwa tayari ni kama vile Young Africans kaanza kufikiwa fulani hivi na mpinzani wake wa karibu, kitu ambacho kinaondoa amani na furaha aidha kwa uongozi, mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans. Lakini of course Young Africans inapitia kipindi kigumu na kocha pia naye anapitia kipindi kigumu, licha ya kwamba mpaka hivi sasa Young Africans bado ni unbeaten kwenye game 36 za ligi kuu ya NBC Premier League. Mara ya mwisho Young Africans kufungwa ilikuwa ni dhidi ya Tabora 3-1 katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Kwa hiyo ule mwendelezo ndio kitu ambacho Young Africans wamekuwa wanakimisi, lakini bado licha ya kwamba sajili wamekosea wakati msimu unaanza, bado pia majeraha ya hapa na pale yamekuwa na kosti. Clement Mzize alianza Miongoni mwa wachezaji ambao tunafahamu mchango wao, pengine mwalimu Pedro angenufaika naye, lakini tangia amekuja Yanga mwalimu Pedro, Clement Mzize hajamfaidi kwa 100%. Unaona pia kuna kipindi ambacho Dickson Job mlinzi kinara, mpaka hivi sasa ligi the Young Africans kwenye ligi wameruhusu goli tatu pekee, ni mchango mkubwa wa Dick Job ambayo upo, lakini sasa hivi hayupo kwenye kikosi. The same.
Okay.
Kwa hiyo ni kama vile Young Africans inapita kipindi kigumu, yani kama vile kwenye familia mtu anaumwa, bado pia kuna misiba, lakini pia na matatizo mengine ya hapa na pale.
Okay, sawa. Tuangalie nafasi ya Laurindo Maria almaarufu Depu. Kama itatokea Pedro Goncalves akiondoka ndani ya kikosi cha Young Africans na yeye ndiye aliyemleta, ameonekana kuwa na performance nzuri kwenye baadhi ya michezo hasa inayohusisha mid table teams. Tutarajie Depu atabakia kwa yule yule baada ya mwalimu mwingine kuingia?
Ya, mchezaji mzuri huwa haishii tu kwa mwalimu mmoja, kwa maana tunasema wanapokuwa ma X factor wengi ama tunasema kwamba ni wale wataalamu wengi, jicho lao pia huwaga moja. Ndio maana kwenye upasuaji huwaga wanakaa jopo la madaktari kushauriana. Kwa hiyo jicho la Pedro lililomuona Harold Depu, sidhani mwalimu anayekuja na hawa ambao tunasikia wanahusishwa watashindwa kumtumia Harold Depu. Why Fiston Mayele alivyokuwa Young Africans alikuwa yupo katika mfumo na alikuwa anafunga, na alivyoenda Pyramids chini ya mwalimu Krunoslav Jurčić amekuwa anafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo performance ya mchezaji ndio kitu ambacho kimekuwa kinamata zaidi kwenye hizi timu. Kwa hiyo kama Depu kiwango chake kikiwa kina mwendelezo na kila mmoja akawa anaona, pia mwalimu anayekuja, hata kama mwalimu ndio alikuwa pendekezo lake, lakini vile vile mwendelezo wa mchezaji ndio utakuwa silaha yake ya kuweza kuwa na mwendelezo. Kama akiwa hana performance nzuri, anaweza pia asiwe sehemu ya mchezo. Ndio maana unaona wakati ambapo mwalimu wa Young Africans wa zamani, hapa namzungumzia Romain Folz, alivyokuja Young Africans aliona dhahabu ndani ya Young Africans ambayo ni Aziz Andabwile, na akawa anamtumainia kwenye kila game. Lakini alivyokuja mwalimu Pedro naona ikawa tofauti, na akawa anakalia mbao ndefu. Na hayo ndio maisha ya mpira. Inawezekana ambacho amekizungumza kikamata ama ambacho amekizungumza kisifanane, kwa maana mchezaji mwenyewe akaongeza jitihada. Lakini kwenye hili of course, always sio Yanga tu peke yao, ni timu kubwa duniani nyingi sana wamekuwa hawana tabia ya kumvumilia kocha ambaye hana mwendelezo mzuri. Currently tumeona hata pia Chelsea, mwalimu Liam bado anapitia kipindi kigumu. The same pia tumeshuhudia kwa timu nyingine, akina Igor Tudor wa Spurs amekuwa anazungumza maneno mengi. Kwa hiyo hata pia kwenye hili la Pedro, timu kubwa kama Young Africans, timu ambayo wao wanawiwa kuchukua ubingwa, wanapopitia korokakara nyingi ambapo hawapati alama, hawezi kuwa na mentality nzuri, kwa maana tayari utakuwa na pressure kubwa. Mimi nafikiri mwalimu Pedro ile Angola hawana kocha. Naishia hapo sasa.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa sababu Angola hawana kocha na walikuwa wanamdemand sana wakisema kwamba bado ana makubaliano nao ambayo aliyaruka, sasa ni muda wa kurudi kutimiza majukumu yake kwenye timu ya taifa ya Angola. Namzungumzia Pedro Goncalves. Inawezekana kwenye kipindi kijacho tulikuwa tunazungumza story nyingine kuhusiana na Pedro Goncalves, kwa sababu tetesi ni nyingi sana zinazomhusisha kuondoka kwenye viunga vya Young Africans. Usama Hamisi Usama ndio jina langu. Yusufu Ramadhani Mpuma alikuwa ni camera operator, lakini Leopard John ndio alikuwa mchambuzi kinara wa Anwaary TV na The Golden Boot siku ya leo. Till next time tutakutana mahali hapa.